Kabisa ya.
We kwa familia gani ambao mimi naifuatilia familia yako? Familia ipi kwanza? Kwa sawa au unavamia vamia tu watu barabarani usiowajua?
Sasa wewe utakavyonichukulia ni sawa tu. Unione sipo sawa, unione ni kichaa, unione ni taira, is up to you. Ila ninachokwambia, acha kufuatilia familia yetu. Wewe ndio mwenye tamaa. Yaani wewe kaka una tamaa ya kila kitu. Sasa una shida gani? Nikwambie kitu brother, achana na kufuatilia familia yetu. Haki ya Mungu, ukiendelea kufuatilia familia yetu. Mimi nakwambia, ukiendelea kufuatilia familia yetu, haki ya Mungu maisha yako yataharibika vibaya mno. Na sio maisha tu, hata ukuta unaweza ukavunjwa. Mimi nakuelekeza. Achana na familia yetu. I swear, achana na familia yetu. Mbwa wewe.
Hata kwenye kijiko ujai unanitukana mimi matusi kama hayo. Sasa nyinyi mmeakili. Yaani nilikuwa nina mpango wa kutisha, lakini nyinyi sasa hivi ndo mnawamaliza kabisa. Nishawajua hapa kutakuwa. Wewe.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Biola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Karibu.
Asante, mambo zenu dada?
Safi, sijui wewe.
Niko poa, mko poa nyie?
Uko poa, tukusaidia nini?
Karibu. Asante. Kwa majina naitwa Mami, ni mtu wa benki, ni afisa mikopo, tunakopesha mali kwa wafanyabiashara wadogo na wakubwa. Riba yetu sio kubwa, lakini pia ukiachana na hayo, mimi ni mtu wa IT, nahusiana na masuala ya mitandao kama vile kompyuta na mengine.
Aya, karibu huyu hapo tuelekeze vizuri maana hata sijakusikia.
Wewe dada wewe. Wewe na mkopo wapi na wapi? Mwache dada watu wakafanye kazi.
Wewe naye nini? Ah, hebu wewe nyamaza bana. Kwani si kwamba ananielekeza, kwani nachukua mkopo na ananielekeza?
Ah, chagua wenyewe. Mimi sipo, msinihusishe.
Dada zangu, kama hapo awali nilivyowaambieni, na hii hapa ni vigezo. Lakini pia wewe sio mtu wa kwanza, wapo wazee wengi sana. Kama huyu hapa amechukua milioni 5, alipa baada ya wiki 2, riba na 200,000.
Kwa hiyo unanidhamini.
Wewe.
Dada kundalipa wewe. Ah, wewe naye gubu tu.
Wewe umesoma umeelewa vizuri wewe kutoka.
Ndio nimeelewa, mimi nimeelewa ndio.
Wewe una kazi? Una kazi ya kulipia?
Ah, wewe kwani nakuhusu nini? Wewe si nimekwambia wewe dhamini tu.
Una kazi? Wewe mwenyewe unalishwa hapa. Wewe mimi niache
Dada,
Dada lenyewe
mimi.
sisi kwenye mikopo yetu hatuna riba kubwa.
lina gubu.
Ah, wewe.
Hatuna riba kubwa.
Wewe leta
Sasa huyu hana
Vigezo hivi hapa kama
mimi nisaini.
biashara yoyote. Muulize sasa hiyo hela akichukua anafanyia biashara gani hapo?
ulivyovisoma.
Wewe kwani wewe inakuhusu nini hela? Wewe nimekwambia nidhamini.
Anachojua kwenda huko. Ah, mimi sitaki bwana.
Atanidhamini hivyo hivyo, lete kalamu.
Saini, andika jina lako hapa, majina yako yote matatu.
Lau, umesema umeelewa kweli mdogo wangu?
Nimekwambia nimeelewa. Kwani wewe nini mbona gubu? Ah, na madada mengine bana.
Sasa pesa zako utazipata au unahitaji utumie kwenye simu?
Dadangu mimi muda kutembea kuja huko hata sina. Wewe nyinyi tumieni kama kuna kutuma.
Kwenye namba hii?
Hiyo hiyo niandika hapo.
Okay dadangu, asante, hamna shida.
Jina Zakaria, mbona hujauliza?
Jina?
Ah, Zakaria.
Okay, sawa, hamna shida dadangu.
Haya.
Kwa elini.
Haya, bye.
Yaani
Toka mgeni ndio kama sisi tunagombanaga kila siku. Eh. Choka mimi sijui dada gani.
nakuonea huruma wewe kakako atakapokuja kujua unachukua mkopo atakunyanyua juu juu.
Wewe ne nini bana? Wewe mpaka ajue anajua vipi? Anajua vipi? Umbea wako tunajua utamwambia na umwambie.
Na sawa, mimi mdomo koma, yangu macho nitakuja kukucheka kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Wewe kakako afofana. Ah, kwenda huko bana.
Pole tamaa.
Yaani familia ina migogoro.
Tamaa nyingi wewe.
Binadamu, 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 binadamu. Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza ntatoboa lini kwenye hili tobo, kwenye hili tobo. Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo.
Fukuza mzazi.
Hapa nyumbani. I think ni kama siku mbili sijaonekana, lakini mnaendeleaje?
Tuko poa. Kama ulikuwa unataka tujue tunaendeleaje, kwa nini siku mbili nzima utujulie hali? Ndio jana umempigia lau sijui nini sijui nini, ukashinda kutujulia wadogo zako siku mbili, urudi nyumbani. Hiyo tabia imeanza lini?
Yeah, I'm sorry. I'm sorry about that kwa sababu kuna mambo mengi hata hivyo na
So hivyo.
Sasa mwanamke wako anataka kutukera. Sawa eh? Mwambie kabisa anapoelekea tutashindana naye.
Wewe sio kwa hivi kakaangu. Wewe siku mbili.
Sasa habari za mke wangu zinaingiaje hapo? Kwanza amemani. Naweza nikakaa nje hata zaidi ya hata mwezi. Siko ndani na hakuna shida. Kwani kuna kitu sijaacha hapa nyumbani? Jana simetupiga simu niko tumia hela, mnakula na mnafanya kila kitu vizuri. Mbona mnataka kupita mipaka yenu?
Mbona wewe mambo yako yameanza sasa hivi, huko nyuma ilikuwa hamna mambo mengi ya kulala nje?
Even if hata kama nimelala nje, hata kama sijaishi ndani, hata kama nifanyaje, lazima mni respect. Na mambo yenu mengi ninako nayo, nimetulia. Sio kwamba sijui. Hakuna kitu sijajua hata kitu kimoja. Rau, unaweza ukanipandisha sauti wewe? Unasema kwamba tu habari za mke wangu. Unaweza ukanipandisha sauti wewe?
Sio kama tunakupandishia sauti kaka. Huko ni kuelekezana tu, tunakuelekeza. Wewe ndo familia yetu, wewe ndo tunakutegemea. Angalau tusipokuelekeza sisi utaelekezwa na nani? Au familia itakuwaje kakaangu?
Wewe kwanza wewe tulia hapo hapo. Hapo hapo. Niko na vitu vyako vingi, habari zako nimezisikiza. Katika masista zangu zote wote nyie, huwa nakuheshimu sana Yeshu kuliko hata wengine. Huwa nimekupa nafasi yako. Na kuna ni mdada unayejimstaarabu, unajiheshimu, but unaanza kunitia aibu huko mtaani.
Aibu gani mimi?
Kuna mtu somebody anaitwa Isevia. Nadhani unamfahamu tu vizuri.
Wewe sasa hivi umemjua?
Najua tu unamfahamu vizuri. Ukiona kwamba umekuwa unahitaji kuingia kwenye maisha ya mahusiano, kuingia kwenye maisha ya ndoa, mlete nyumbani, umtambulishe, ufuate utaratibu. Lakini sio kwenye haya mambo ya chochote ya kona kona mnayotaka kupita huko. Alafu kama mnaniheshimu mimi, lazima mtamuheshimu na mke wangu. Period.
Sema kaka, na sasa hivi unavuka mipaka sana bwana. Sisi sasa hivi tushakuwa, acha kutufuatilia hivyo bwana. Ah, ndio nini sasa?
Binadamu, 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 binadamu. Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza nitatoboa lini kwenye hili tobo, kwenye
Hodi. Hodi.
Karibu.
Mambo.
Poa, mzima.
Vipi brother yako yupo?
Hapana, hayupo, ila hii ndio mida yake ya kurudi kazini. Muda sio mrefu anarudi.
Oh, kuna kitu nataka nikwambie mara moja.
Inabidi ufanye haraka, maana rudi muda sio mrefu. Basi njoo hapa tuongee.
Unamkumbuka Jim Bleach yule? Kuna siku nilikuwa nimekaa naye bwawani kule kwenye maji maji.
Yeye anamkumbuka.
Sasa yule bwana sio mtu mzuri kwenye familia yenu kabisa.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu yule mimi ni rafiki yangu na namjua vizuri. Kwa hiyo sio mtu mzuri kabisa.
Basi sawa baby, nashukuru kwa kuniletea taarifa. Nitakaa na kaka yangu, utajua namna gani ya kusolve.
Okay, kuwa makini sana.
Asante baby. Kwa hiyo ndo ulichoniitia?
Ni hicho tu.
Basi sawa, inabidi ufanye haraka haraka uondoke, maana kakaangu akikukuta hapa anaweza akatuchanganya wote, maana huyu ni mkorofi.
Ngoja niende.
binadamu, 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 binadamu. Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawa
Unasikia dada? Yaani nakwambia nimetoka huko mtaa pili. Sijui tena miguu yangu. Huko nimemwona shemeji yako nguo. Ah. Unashangaa nini?
Tuzione.
Sio kama nguo za kaka yako za kwenda kanisani, hizi nguo za kimjini.
Ndo funua tuone.
Ufunue nini? Wewe nimekuja kuonesha ushahidi tu. Ah, mengine sitaki. Sasa sikia. Leo anakuja. Kwa cha kufanya hapa uingie jikoni, mimi sipiki. Mimi nakwenda kuandaa nyumba huko ndani.
Mimi sikai yule na mafua mafua sikai jikoni. Kwa hiyo andaa chakula shemeji yako leo anakuja. Anashinda sisi hapa mpaka usiku.
Kwa sababu yake nitaandaa.
Alafu heshima ifuate mkondo, wewe na mashaka na wewe sasa hivi.
Mashaka hayo vipi?
Ah, sisemi.
Yaani asingekuwa yeye, sijui ingekuwa likaka sijui nani, nisingeandaa, lakini kwa sababu yake yeye. Ah, tena nitampikia chakula kizuri. Mpaka atashangaa.
Hello mawifi zangu jamani.
Tumalizie.
Jamani.
Kaka yetu sijui kamfungia kwenye chupa gani mpaka atusahau sisi.
Wifi Yeshu. Wifi Yeshu vipi?
Kanda mchawi. Nina viatu na kuacha iba viatu.
Wifi lao. Wifi Yeshu vipi shoga yangu? Nilikumisi yani nakupigia simu zako upokei, sijui nini. Wifi. Kwani kuna shida gani? Mbona kama sielewi? Au kuna kitu nimewakosea?
Wewe unafanya hujui?
Mimi nafanya vitu gani?
Ama kweli Fadhila Fadhili mbuzi, sio binadamu. Leo mama yetu yani ndio natuponza. Wewe kumwacha kaka yetu wiki nzima, hata kumshauri wapigie basi hata simu juu hali yao.
Lakini wifi, kumbuka mliniambia kaka yetu huyo mkamate. Sasa mimi nimefanya kama mlivyoniambia, leo mnakuja kunigeuka, si ndio?
Kwa hiyo wewe chizi, wewe uelewi kwamba yule ndo baba yetu, ndo mama yetu, ndo familia yetu yule. Wewe uelewi? Tungeumwa hapa tungemwambia nani? Na unamshauri zima na simu. Serious?
Lakini wifi, namba yangu si ulikuwa nayo? Si ungenipigia hata simu kuniambia kama kuna changamoto yote imetokea.
Oya toka bwana. Jenga kuharibu wewe bwana wako akaja hapa. Oya toka bwana.
Lakini wifi, mlikuwa na namba yangu, mlipaswa kunipigia simu ungekuwa na changamoto yoyote.
Nenda kusikiliza mtu kama wewe bwana. Yaani lao mdogo wangu kila siku mimi ndo naosha madumu, sasa leo zamu yako. Nimekuta kabisa na vimaji vya kuosha hivi hapa. Madumu ya kuosha haya. Umeona ilivyokuwa chafu? Anza na hili hapa. Kazi kwako. Na nakusimamia hapo. Usifanye kilema. Yaani nakusimamia hapa hapa.
Yaani vimadumu viwili ndio vinavyokuchosha.
Haya, fanya kazi. Nikamwagia maji maana wewe utaishia.
Wewe.
Nilisema mimi mdogo wangu usichukue mkopo, ndo kashafika.
Unakimbia nini wewe mdogo wako?
Mimi
Naomba uniitie hapa haraka aje anipe marejesho yetu. Leo ni siku ya tatu, siku zazidi kwenda tu, tumekaa kimya. Muda wa kukopesha huwa tunacheka, lakini kwa sasa hatutakiwi kucheka na kima. Naomba uniitie mdogo wako hapa aje aniletee marejesho yetu.
wewe dada samahani. Siku ile si nilikwambia usimkopeshe huyo hizo hela, usimkopeshe mimi namjua, ukachukua sijui nini, sababu unanisumbua.
Labda hujajua.
Samahani.
Labda hujajua.
Ongea kiustaarabu ndio nikuitie.
Nisikilize dada, sisi tukiwa kazini huwa tunacheka sana. Tunapoanza kumshawishi mtu achukue mkopo wetu huwa tunamchekea. Lakini muda wa kudai marejesho kama hivi huwa hatucheki na kima.
Sasa sio mimi, usinijie mimi juu, sio mimi aliokopa.
Ndio maana nakwambia uniitie mdogo wako.
Yaani wewe. Lau. Wewe njoo hapa juu mashtaka yako, sijashauri kutoroka hapa.
Wewe unakimbia nini? Nimekuja kufuata marejesho, muda wa marejesho umeshafika. Leo ni siku ya tatu lakini hatuoni muamala wote ukithibitishwa. Shida nini? Shida nini?
Jamani, hivi siku tatu unanifuata mpaka nyumbani.
Dada, hii wewe naona unacheza na kazi yetu. Mimi hapa sija kuuza sura wala sijaja kucheka na kima. Tunakupa siku ya kesho tu. La sivyo mkataba unaufahamu vizuri haswa hii nyumba. Hii nyumba hii itakuwa halali yetu. Nimemaliza.
Lakini leo mdogo wangu, wewe umepeleka wapi?
Ni hela yenyewe hiyo. Kwanza dada, vela vela ilivyokuja tu sisi tumeenda. Ama sina hata cha maana nilichokifanya.
Wewe, sio kaniingiza mimi matatizoni. Sijakula hata mia, kumbuka.
Sijakula hata mia jana ulikula nini?
Nimekula nini?
Jana sijakununulia nguo mimi.
Wewe fanya hima urudishe hela ya watu. Wewe kama umezionga hela za watu, tafuta namna ya kuzirudisha.
Nimeonga.
Hey.
Sawa.
Wewe haya. Jamani, balala.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Abiola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.